Roho, Nafsi na Mwili na Daktari James B.
Now, what I want to help you understand is a more biblical concept of spirit, soul, and body, and understand how the heart factors into this.
Richards. Kile nataka kusaidia kuelewa ni dhana ya kibibilia zaidi kuhusu roho, nafsi na mwili na jinsi moyo unavyosababisha jambo hili.
Now, when you start drawing diagrams like this, the truth is they're not totally correct.
Sasa unapoanza kuchora michoro kuhusu hili jambo, ukweli sio sahihi kabisa.
You know, all we're trying to do is create a representation that helps you understand or get a concept. You know, I tell you, people will fight over their diagrams. They'll fight over little details of stuff that means nothing.
Tunachojaribu kufanya ni kuunda uwakilishi ambao husaidia kuelewa tu na kupata dhana zaidi.
And that's not what we are interested in you doing here. We want you to get a concept. The body,
Watu watapigania michoro yao juu ya maelezo kidogo ya vitu ambavyo havimaanishi chochote, na hivyo sio tunavyoitiwa na wewe kufanya.
of course, houses five senses. And these five senses put us in touch with the world. Taste, touch, smell, see, and hear.
Tunataka uelewe wazo hilo.
And it is these five senses that we have with the body that makes it possible for us to be in touch with the world.
Mwili bila shaka una nyumba tano, una nyumba tano hizi, na hisia hizi tano zinatuweka katika kuwasiliana na ulimwengu.
But that's not what we are interested in you doing here. We want you to get a concept. The body, of course, houses the five senses.
Ladha na kunusa. Unaona, nasikia, kuona na kusikia, na ni kwa hizi tano ambazo hufanya iwezekane kwetu kuwasiliana na dunia.
And these five senses put us in touch with the world. Taste, touch, smell, see, and hear. And it is these five senses that we have with the body that makes it possible for us to be in touch with the
And then
Na kisha tuna nafsi, ni pale tunapopata vitu kwa kiwango cha kihemko ama kwa msisimuko.
world. Soul is where we experience things on an emotional level. Now, the soul is neither good nor bad.
Nafasi sio nzuri wala mbaya.
You know, a lot of people say, now this is very soulish. Everything's soulish.
Watu wengine watasema hii au hiyo ni ya kimwili sana, ni ya kinafsi sana.
That's the only capacity you have for experiencing anything is in your soul. Now, here's what psychiatrists do. Psychiatrists try to treat the soul.
Kila kitu unahisi kihisia ni ya kimwili.
Trying to treat the soul would be tantamount to you're driving down the road and the oil light comes on.
Nafsi ndiyo mahali pekee tunao uwezo wa kupata chochote na hisia zetu na hisia zetu.
And you say, here's how I'll solve the problem. I'll knock out the oil light. No, the oil light is just an indicator that reflects another condition.
Wanafikizia wanajaribu kutibu roho. Hii ni mfano wa kutibu roho, ni kama ungekuwa ukiendesha gari barabarani na mafuta taa na mafuta yaishe ama petroli yaishe na
It reflects the root cause. The emotions are not your problem. Emotions are just where your problem is manifested. And that's the only capacity you have for experiencing anything is in your soul.
taa ianze kuonyesha kuisha kwa yale mafuta, na unasema hii ndiyo jinsi nitakavyotatua shida.
Now, here's what psychiatrists do. Psychiatrists try to treat the soul. Trying to treat the soul would be tantamount to you're driving down the road and the oil light comes on.
Nitabisha mafuta kwanza. Taa ya mafuta ni kiashiria tu kinachoonyesha hali nyingine.
And you say, here's how I'll solve the problem. I'll knock out the oil light. No, the oil light is just an indicator that reflects another condition.
Inaonyesha mizizi, sababu hisia zako sio shida yako, ni mahali tu ambapo shida zako ziko kudhihirishwa.
It reflects the root cause. The emotions are not your problem. Emotions are just where your problem is manifesting. So whether it's God, whether it's the world, whether it's sin, whether it's righteousness, you experience it in the realm of your soul.
Iwe ni Mungu au ulimwengu au dhambi au haki, unapata uzoefu katika eneo la roho yako.
And then, of course, there is the spirit.
Na kwa kweli kuna roho.
The spirit has at least the same five senses that the body has, because scripturally you see, taste and see the Lord's good.
Roho ina angalau jinsia tano sawa kuhisi kwamba mwili una, kwa sababu ya maandiko yanayosema onjeni na muone kwamba Bwana ni mzuri.
You know, hear the Lord, see this, smell the sweet savor of the Lord. So basically, these five senses keep us in touch with the material world.
Msikie Bwana, nusa harufu tamu ya Bwana.
These inner five senses of the spirit, and there could be more of them, keep us in touch with God.
Kwa hivyo kimsingi hizi hisia tano za roho
This is how we get in touch with God. But the soul, whether it comes from the body or whether it comes from the spirit, the soul is the place that we experience whatever it is, whether it's God or whether it's five senses of the spirit, and there could be more of them, keep us in touch with God.
hutufanya tuwasiliane na ulimwengu wa vitu. Hisia hizi tano za ndani za roho, na kunaweza kuwa na zaidi ya hayo. Tuendelee kuwasiliana na Mungu, iwe ya kihemko, hisia, jua kutoka kwa mwili au roho.
This is how we get in touch with God. But the soul, whether it comes from the body or whether it comes from the spirit, the soul is the place that we experience whatever it is, whether it's God or whether it's the world.
Na roho ni mahali ambapo tunapata Mungu au ulimwengu.
Now, between the body and the soul, there is a processor,
Kati ya mwili na nafasi kuna processor na inaitwa ubongo.
and it's called the brain. The brain processes the signals that come to us from our five senses, and it processes those into emotions.
Inaitwa ubongo. Na ubongo husindika ishara ambazo zinatujia kutoka kwa hisi zetu hisia tano, na inachakata hizo kwa mhemko mkubwa.
The signals that come to us from our five senses, And it processes those into emotions. We know biologically that there are functions, and there's all kinds of research being done about this, trying to figure out how
Kuna utafiti mwingi unaofanya kuamua kwa nini kibaolojia kwamba wakati sisi hunusa au kugusa kitu inaweza kubadilishwa kuwa hisia kupitia hili
is it that you can smell something and that turn into an emotion? Or how is it you can touch something and that turn into an emotion? Well, through this wonderfully made being that we are, the brain somehow processes the experiences of the body, and we then they get translated into thoughts, feelings, and emotions.
iliyotengenezwa kwa kushangaza kwa vile tulivyo. Ubongo kwa namna fulani husindika uzoefu wa mwili na wao hupata kutafsiria kwa mawazo, hisia na hisia.
But let me say this about the brain and the soul. Emotions, so not only do we have information coming through our brain this way and saying, let's turn this physical thing into an experience, but you have emotions that go out here and say, let's turn this emotion into something physical.
Acha niseme hivi juu ya ubongo na roho. Sio tu kwamba tuna habari inayoingia kwenye ubongo wetu kutoka kwa mwili wetu ikisema, hebu tugeuze kitu hiki cha mwili kuwa uzoefu wa kihemko.
And that is about the brain and the soul.
No, no, no.
Emotions, so not only do we have information coming through our brain this way and saying, let's turn this physical thing into an experience, but you have emotions that go out here and say, let's turn this emotion into something physical.
Lakini hisia katika nafsi zinaweza tuma ishara kupitia ubongo ikisema, hebu tuguze tuone muhemuko huu kuwa kwa mwili na ifanyike uzoefu.
That's why worry can cause and lead to manifest as ulcers, or this is why anger can manifest as liver dysfunction, and this is why worry disrupts your digestion, because
Ndiyo sababu wasiwasi unaweza kusababisha na kusababisha kitu kudhihirika kwa vidonda vya tumbo au vidonda vya kimwili ikiwa kama ishara inayoweza kudhihirisha kama kutofaulu kwa ini.
it flows both ways. It's a continuum, actually.
Na kwa nini wasiwasi utaharibu mmengeko wako?
It flows both ways.
Kwa sababu inapita njia zote mbili, ni mwelekezo.
It's a continuum, actually. Now, the heart processes spiritual experiences.
Moyo hufanya uzoefu wa kiroho. Moyo wako kwa roho, na roho ni nini?
Your heart is kind of to the spirit and soul what the brain is to the body and the soul.
Ubongo ni mwili na roho. Ubongo ni mwili na roho. Moyo ni mchanganyiko wa mtu wako na roho na roho wako.
Now, the heart, who knows what the fullness of this is, but the heart is some combination
Haijulikani ni nini utimilifu wa mchanganyiko huu unaojumuisha.
of your spirit man and your soul.
Wewe ndiye halisi, sio tu wewe ni nani kiroho au wewe ni nani kihemuko, lakini halisi wewe ni mwingine pamoja na hayo yote.
It's just some combination. What degree, we don't know. Because see, the real you is not just who you are spiritually. The real you is not who you are emotionally. The real you is some coming together of that. So when God speaks, just like these five senses takes this, it is interpreted, it's processed in the brain and turned into an emotion.
Waefeso sura ya 4 mstari wa 23 inasema hivi: fanyeni upya katika roho ya akili yenu.
God speaks out here and we hear it, but that is all processed through the heart and the condition of our heart.
Nimesikia zingine mafundisho mengine mengi ya kijinga ya kipumbavu kutoka kwa kifungu hiki, na sijui ikiwa mmesikia yote haya aina ya vitu hapo awali, lakini watuzungumza juu yako kwa kuwa na akili ya mwili na akili ya kiroho, na kabla ya kupita wewe utakuwa na vyombo vingi vinavyoendelea ndani yako
Remember the example of the light? The condition of our heart alters what God is saying to us and what we're hearing. Ephesians 4:23 says this. Boy, I've heard some good teaching. Example of the light, the condition of our heart alters what God is saying to us and what we're hearing. Ephesians 4:23 says this.
kuliko vile wewe unapaswa.
Boy, I've heard some good teaching from this verse.
Unaweza kuendelea au kulemewa.
And be renewed in the spirit of your mind. I'm telling you what,
Naomba upate kuelewa haya.
I don't know if you've heard some of this stuff.
Inaweza kuwa ya kutatanisha hata ukajiuliza ni ipi kati ya hawa wanasema ukweli.
Okay, now see, you got your carnal mind, and you've got your spiritual mind, and you've got, I tell you, before you get through, it's like there's more entities in here than you can figure out.
Baadhi ya mafundisho haya ya ajabu ni ya nje ya mstari wa kwamba kwa wakati wewe unamaliza kusikiliza ya kwamba haujui ni nini haya ambayo tunayafanya.
Every time something happens, you're kind of like, who is that? Which one of you guys is that doing that in there? Be renewed in the spirit of your mind. So your mind's got to, have any of you guys ever gotten exposed to any of this kind of stuff? I mean, it's whack. I'm telling you, you know, when you get listening, you have no clue.
Nakwambia fanywa upya katika roho na akili yako hata ili uweze kuelewa haya zaidi.
Two things that increase brain function, of course, meditation exercises and just using your brain.
Vitu viwili vinavyoongeza utendaji wa ubongo bila shaka ni mazoezi ya kutafakari na ya haki kutumia ubongo wako.
You know, an interesting thing, a study was done not too long ago of elderly people, and they found that people who read, continue to read, continue to learn, very seldom get Alzheimer's and some of these debilitating mental diseases.
Utafiti wa kupendeza uliofanyika muda si mrefu wa wazee na wao iligundua kuwa watu ambao wanaendelea kusoma na kuendelea kujifunza ni nadra kupata
You stop using it, it stops working. So, you always want to be growing, but you always, one of the real keys is just got to be open. Of course, meditation exercises and just using your brain.
Alzheimer's na magonjwa mengi ya akili yanayodhoofisha.
You know, an interesting thing, a study was done not too long ago of elderly people, and they found that people who read, continue to read, continue to learn, Very seldom get Alzheimer's and some of these debilitating mental diseases.
Unaacha kuitumia na inaacha kufanya kazi. Daima unataka kukua Lakini moja ya funguo halisi ni lazima uwe wazi.
You stop using it, it stops working. So, you always want to be growing, but one of the real keys is just got to be open.
Lazima uwe wazi.
Most musicians don't get better because they don't know how to practice.
Wanamuziki wengi hawapati nafuu kwa sababu hawajui kufanya mazoezi.
You know why? Because they only practice what they know. Every time they sit down and play, they play what they know, which means if they're playing it wrong, they more deeply ingrain themselves in the wrong way of doing it.
Unajua kwa nini? Kwa sababu wanafanya tu kile wanachokijua. Kila wakati wanapokaa chini kucheza, wao hucheza kile wanachojua, ambayo inamaanisha ikiwa wanakicheza vibaya, ndivyo watavyokizoea kukicheza kila wakati.
But worst of all, if you are not, as a musician, continually making yourself do things that are making you think different, play different, all this kind of stuff, you don't get any better.
Na wakicheza vizuri, hivyo ndivyo watakuwa wakicheza vizuri. Lakini lazima waendeshe, lazima ubongo wao uwe tayari kupokea vitu vipya na vizuri hata zaidi kila wakati kama wataendelea.
As a matter of fact, you just lock yourself into where you are. It's that way with any class because they only practice what they know. Every time they sit down and play, they play what they know, which means if they're playing it wrong, they more deeply ingrain themselves in the wrong way of doing it.
Na sasa ubaya, kama mbaya zaidi ya yote, ikiwa wewe sio kama mwanamuziki kila wakati kujifanya kufanya vitu ambavyo vinakufanya ufikiri tofauti na ucheze tofauti, na hiyo haina kitu, haupati bora yoyote katika maisha yako.
But worst of all, if you are not, as a musician, continually making yourself do things that are making you think different, play different, all this kind of stuff, you don't get any better.
Kwa kweli unajifunga tu hata kwa undani zaidi mahali ulipo sasa.
As a matter of fact, you just lock yourself into where you are. It's kind of learning, like in martial arts.
Ndivyo ilivyo na aina yoyote ya ujifunzaji kama sanaa ya kijeshi.
If you just do the same thing over and over,
Kwa kuendelea kurudia
if people just do the same thing over and over, usually after a while they start diminishing doing it properly.
utaratibu sawa bila mabadiliko, watu tu hufanya kitu kimoja tena na tena na tena.
And I'll watch a guy practice the same martial arts routine for a year, and at the end of the year, he's worse than he was a year ago because the boredom sets in, you cut corners.
Baada ya muda wao huanza kupoteza uwezo wa kufanya vizuri.
But the people that keep going, okay, I'm gonna learn something new.
Nitamwangalia mvulana akifanya kawaida ya sanaa ya kijeshi kwa mwaka na mwisho wa mwaka yeye ndi mbaya hata zaidi kuliko vile alivyoanza mwaka ulipokuwa ukianza, kwa sababu uchovu unaweka ndani yako ukaa pembeni, ukaa kwenye pembe.
I'm gonna see how this applies in a broader arena. Those people grow. Well, it's the same way mentally up into where you are. It's that way with any kind of learning, like in martial arts. If you just do the same thing over and over, if people just do the same thing over and over, usually after a while they start diminishing doing it properly.
Lakini wakati watu wanachagua kusema nitaendelea kuwa wazi kusoma kitu kipya kila wakati, nitaona jinsi hii inatumika katika uwanja mpana.
And I'll watch a guy practice the same martial arts routine for a year, and at the end of the year, he's worse than he was a year ago because the boredom sets in, you cut corners.
Watu hao hukua na mchakato huu pia wanaweza kutumika kiakili sana.
But the people that keep going, okay, I'm gonna learn something new. I'm gonna see how this applies in a broader arena. Those people grow. Well, it's the same way mentally.
Jifunze kufikiria, jifunze kufikiria hata vitofauti.
Learn to think. Learn to think differently.
Chagua kufikiria vitofauti.
Choose to think differently.
Chagua kuwa wazi na unaweza kupanua na kiasi gani cha kazi ya ubongo wako ambayo unatumia.
Choose to be open, and you can expand how much of your brain function you actually use. So be renewed in the spirit of your mind, and that you put on the new man, which was created according to God in true righteousness and holiness.
Basi iwe upya katika roho ya akili yako na kwamba uvae mtu mpya aliyeumbwa kulingana na Mungu katika haki ya ukweli na utakatifu.
When you look this up in a Greek lexicon, it literally reads like this. And renew now after your spirit, your mind.
Unapoangalia hii kwa Kigiriki, lexicon ya Kigiriki inasoma hivi: nafanya upya sasa baada ya roho yako na akili yako.
What's like this? And renew now after your spirit, your mind.
Renew now your spirit, your mind.
What that's telling me is that there is a work
Kinachoniambia ni kwamba kuna kazi ambayo tayari imefanywa katika roho yangu.
that is already done in my spirit.
Ni nini mimi ninajaribu kufanya sasa ni kwa jinsi roho yangu imefanywa mpya.
What I'm trying to do now is I'm trying to, after the manner that my spirit has been made new, I've got to renew my mind so that my mind sees it, thinks it, has the same perception that my spirit has.
Nimepata kufanya upya akili yangu ili akili yangu ione, ifikirie na iwe na maoni sawa na yangu na roho yangu.
See, it doesn't do any good if in my spirit I have been made righteous, if in my mind I haven't renewed my mind after that manner, and it's where in my mind the only thoughts I have of myself is that I'm righteous.
Tazama, hainipi faida yoyote ikiwa katika roho yangu nimefanywa mwingine ama nimegeuzwa haki ikiwa katika akili yangu sijafanya chochote.
Spirit has been made new, I've got to renew my mind so that my mind sees it, thinks it, has the same perception that my spirit has. See, it doesn't do any good if in my spirit I have been made righteous, if in my mind I haven't renewed my mind after that manner, and it's where in my mind the only thoughts I have of myself is that I'm righteous.
Hadi wapi mawazo pekee ndani ya akili yangu niliyo nayo juu yangu ni kwamba mimi ni muadilifu. Haina faida yoyote kuwa na nguvu juu ya dhambi ikiwa sijafanya upya akili yangu.
It doesn't do any good that I have power over sin if I haven't renewed my mind after that to say, I have, the only way I think about myself in relation to sin is I have power over sin.
Baada ya hapo sema kwamba njia pekee
And it says that when I do this, it doesn't say that it makes me more righteous.
inayofikiria mimi mwenyewe husikia na dhambi ni kwamba nina uwezo juu ya dhambi.
Do you realize there's not a place in the New Testament that tells you to become more righteous? It tells you to yield to righteousness.
Inasema ninapofanya hivi Haisemi kwamba inafanywa hivyo, inanifanya hivyo.
It tells you to put on righteousness. That's what it says here. When I begin to think about myself in accordance to what has happened in my spirit man, it says that I put on this new man, which has already been created in true righteousness.
Kwamba kwa sababu kuwa mwadilifu zaidi. Je, unatambua hakuna nafasi katika Agano Jipya inayokuambia uwe mwadilifu zaidi?
So when I think about myself in relation to sin, I have power over sin.
Ni inakuambia ujitoe kwa haki, inakuambia uvae haki.
And it says that when I do this, it doesn't say that it makes me more righteous. Do you realize there's not a place in the New Testament that tells you to become more righteous?
Hiyo ndiyo ilivyo. Inasema hapa kwamba wakati inaanza kufikiria juu yangu mwenyewe kulingana na kile kilicho ilitokea katika mtu wangu wa roho, inasema kwamba nilivaa mtu huyu mpya ambaye tayari amekuwa alivyoundwa katika haki ya ukweli.
It tells you to yield to righteousness. It tells you to put on righteousness. That's what it says here. When I begin to think about myself in accordance to what has happened in my spirit man, it says that I put on this new man, which has already been created in true righteousness. So when I write on my heart, I am putting on the new man.
Kwa hivyo, ninapoandika juu ya moyo wangu, ninavaa mtu mpya. Unaona, wakati ninapotafakari na kujiona nikiwa mzima na mwenye nguvu, mimi ninaweka juu ya mtu huyo, na lini hiyo nitakuwa halisi zaidi kwa kuliko kitu kingine chochote, basi mimi hutoka nje ya ugonjwa huo.
You see, when I meditate and I see myself healthy and strong, I'm putting on that man. And when that becomes more real to me than anything else, then I walk out of that sickness. When I see myself prosperous and enjoying the fruits of my prosperity and all these things you really want to connect godly purpose to, I'm putting on that new prosperous man.
Wakati mimi hujiona nikiwa na mafanikio na kufurahia matunda ya ustawi wangu, na katika mambo haya yote kweli unataka kuunganisha kusudi la kimungu kwao, nitaweka mafanikio hayo mapya.
I'm leaving that old man behind. The work connect godly purpose to. I'm putting on that new prosperous man. I'm leaving that old man behind.
Mimi na yule mtu tunamwacha yule mzee nyuma. Oh yeah, leave the old man behind.
The word righteous and upright basically just means straight.
Neno haki na wima kimsingi linamaanisha sawa. Ninaipata sawa yangu kufikiria, hisia zangu na kazi iliyomalizika katika roho yangu, ambayo ndiyo Mungu anasema wewe kuhudumia moyo wako moja wapo ya njia za msingi.
I'm getting it straight. My thinking, my feeling, the finished work in my spirit, which is what God says. You minister to your heart. One of the primary ways, of course, is what you meditate on, what you think on. But one of the most continuous ways is your self-talk.
Kwa kweli ni kile unachotafakari na unachofikiria, lakini njia moja inayoendelea zaidi na mizungumzo yako ya kibinafsi.
What are you saying to yourself? What do you repeat? You minister to your heart. One of the primary ways, of course, is what you meditate on, what you think on. But one of the most continuous ways is your self-talk.
Wewe ni nani kusema mwenyewe? Je, unasema mwenyewe mara kwa mara?
What are you saying to yourself? What do you repeatedly say to yourself?
Watu hutumikia roho yako.
People minister to your soul.
Watu waishughulisha na roho yako.
People don't minister to your spirit. God ministers to your spirit.
Mungu anahudumia roho yako.
People minister to your soul. God ministers to your spirit.
Watu hutunza nafsi yako na Mungu huhudumia roho yako.
But then you take those things that you hear and see. You take all of those things and you turn those into self-talk and into images and things that you think on and ponder on, and that affects your heart.
Lakini unachukua vitu ambavyo unasikia na kuona. Unachukua vitu hivyo vyote na kuvigeuza kuwa ubinafsi.
It ministers good or bad or life or death to your heart.
Ongea na picha unazofikiria na kutafakari, na ambayo inaathiri moyo wako.
Proverbs, all of those things, and you turn those into self-talk and into images and things that you think on and ponder on, and that affects your heart.
Inahudumia nzuri au mbaya, maisha au kifo kwa moyo wako.
It ministers good or bad or life or death to your heart. Proverbs 12:6 says this: the words of the wicked are to lie in wait for blood, but the mouth of the upright, the straight, the mouth that's harmonious with God, will deliver them.
Methali sura ya 12 mstari wa 6 inasema hivi: maneno ya uovu ni kuotea damu, inagojea damu, lakini kinywa cha wanyoofu kimenyooka.
When we hear words, negative, destructive words, those words go into us.
Kinywa kinachopatana na Mungu kitatoa. Tunaposikia maneno mabaya ya uharibifu, maneno hayo huingia ndani yetu.
When we hear those words, we can become vexed, just like the girl became vexed seeing something she disliked.
Tunaposikia maneno hayo tunaweza kusumbuka kama msichana anayeweza kusumbuka kuona kitu ambacho hakupenda.
You don't like it when somebody says something bad about you. You don't like it when somebody says something hurtful about you. But just like the girl became vexed seeing something she disliked, you don't like it when somebody says something bad about you.
Hupendi wakati mtu anasema kitu kibaya juu yako au wanaposema jambo mbaya juu yako.
You don't like it when somebody says something hurtful about you. But I want you to realize that when you begin to think on that and ponder on that, you create emotions,
Nataka utambue kuwa unapoanza kufikiria juu ya hilo na kutafakari juu ya hilo, unaunda hisia na unaandika hayo moyoni mwako.
and you are writing that on your heart.
Hasira inaandika tukio lenye kukera sana juu ya moyo wako ambayo lilikukasirisha.
See, anger writes the very thing on your heart that made you angry. You're writing on your heart. Very thing that person said to you made you angry. You're writing it on your heart as long as you're holding on to that anger.
Kitu ambacho mtu huyo alikuambia ambacho
Unforgiveness writes continually on your heart the offense and what you think that means about you long after that person has done it.
kilikufanya hasira, unaandika hayo moyoni mwako maadamu unashikilia hasira hiyo.
Now remember on that anger.
Kutosamehe kunaandika kila wakati moyoni mwako.
Unforgiveness writes continually on your heart the offense and what you think that means about you long after that person has done it.
Kosa na kile unachofikiria inamaanisha kuhusu muda mrefu baada ya kufanya na mtu huyo.
Now remember, Your judgment.
Sasa kumbuka hukumu yako, na hukumu ni pale unaposema kwa nini mtu anafanya hivyo akinifanyia mimi.
Judgment is when you say why someone does something. Your judgment gives significance to people's words and behavior. And it is, their words and behavior can hurt you, but they can't torment you.
Hukumu yako inatoa umuhimu kwa maneno na tabia ya watu, na wao maneno na tabia zinaweza kukuumiza, lakini haziwezi kutesa au kukusumbua.
They can't vex you. That only comes when you pass a judgment and say, this is why this person does this. The moment you attach significance to something, it has the degree to hurt you, help you, vex you, or oppress you to the significance that you attach to it.
Hivyo inakuja tu unapotoa hukumu na kusema hii ndiyo sababu mtu huyu anafanya hivi.
And vex you.
Wakati anabahatisha umuhimu kwa kitu, ina kiwango cha kuumiza, kukusaidia, kusumbua au kudhulumu, kulingana na kiwango cha umuhimu ambao umeshikamana nayo.
That only comes when you pass a judgment and say, this is why this person does this. The moment you attach significance to something, it has the degree to hurt you, help you, vex you, or oppress you to the significance that you've attached to it. So we hear these words go into us, and we hear these words, and we ponder on these things through anger, through bitterness, through unforgiveness.
Kwa hivyo tunasikia maneno haya yanatuingia na tunatafakari mambo haya kupitia hasira, kupitia uchungu, kwa kutosamehe na kutojidhuru mwenyewe.
And we do the damage to us. They don't do the damage. We do the damage. People have to start by making choices.
Nyingine watu hawafanyi uharibifu huu kwetu.
Repentance is making choices.
Tunajifanya uharibifu.
And so I've got to make a choice and say, I will release people from my judgments.
Watu lazima waanze
So I just sit down with people and I just talk to them about their judgments and how their judgments are affecting them, and getting them to see that it's what you're doing that's killing you.
kwa kufanya uchaguzi. Kufanya uchaguzi. Toba, je, kufanya uchaguzi, na hiyo mimi lazima nifanye uchaguzi na kusema hivi, nitawaachilia watu kutoka kwa hukumu zangu mimi mwenyewe ambazo ninawahukumu nazo.
It's not what this person did to you 10 years ago or 20 years ago or however long ago. And we do the damage to us. They don't do the damage. We do the damage. People have to start by making choices.
Nimekaa tu chini na watu na kuzungumza nao juu ya hukumu zao na jinsi hukumu zao zilivyo kuwahadhiri na kuwafanya waone kuwa ndio wanajifanyia wenyewe.
Repentance is making choices. And so I've got to make a choice and say, I will release people from my judgments. I just sit down with people and I just talk to them about their judgments and how their judgments are affecting them, and getting them to see that it's what you're doing that's killing you.
Hiyo inawaua. Sio kile mtu huyu aliyowafanyia miaka 10 au miaka 20 iliyopita au hata hivyo zamani hata zaidi.
It's not what this person did to you 10 years ago or 20 years ago or however long ago. And of course, ultimately, in the end, if people don't go to the place to where they are writing on their heart who they really are and what they really have, it doesn't matter how much of the negatives you try to put off.
Mwishowe, ikiwa watu hawatambui kuwa wanaweza kuandika moyoni mwao wao ni akina nani na wana nini ukweli, basi haitajali ni kiasi gani cha hasi ambayo uliwekwa mbali.
The key is you put it on. This is who I am. This is what I have, and just begin to move forward in that process. We hear these words, and they go inside of us, and one of two things happens.
Ufunguo ni kuweka mtu mpya kwa kusema hii ni mimi, ni nani, na hiyo ndiyo ninayo, na kuanza tu kusonga mbele katika mchakato huo.
We are delivered by our lips, and sometimes I think you could take that not just the fact that you repeat it verbally, but your inner self-talk. So we either are delivered by our lips or we are taken. They go inside of us.
Tunasikia maneno haya na yanaingia ndani yetu, na moja ya mambo mawili hufanyika.
And one of two things happens. We are delivered by our lips, and sometimes I think you could take that not just the fact that you repeat it verbally, but your inner self-talk.
Sisi ni ilivyotolewa na midomo yetu, na wakati mwingine sio ukweli tu kwamba unarudia kwa maneno, lakini kwamba inakuwa mazungumzo yako ya ndani.
So we either are delivered by our lips or we are taken captive by our lips.
Kwa hivyo tunaokolewa na midomo yetu, au sisi ndio tumechukuliwa mateka na midomo yetu.
See, when something comes into you and you recognize that it has the potential to vex you, you need to immediately disrupt that thinking.
Angalia wakati wazo linakuja akilini mwako na unaona hilo lina uwezo wa kukusumbua, unahitaji kuvuruga mawazo hayo mara moja.
I mean, immediately. For years we were taught to, scream at the devil, go, devil! And you get a little relief. You think, well, see, it works. Got a little relief. The truth is, what's happening is, anytime you do anything very bizarre or very immediately, for years we were taught to, scream at the devil, go, devil!
Kwa miaka tulifundishwa kupiga kelele kwa shetani. Hakuna shetani, na ungepata, sio kwa shetani tu, na ungepata kidogo misaada na kutafikiria kuwa ilifanya kazi.
And you get a little relief. You think, well, see, it works. Got a little relief. The truth is, what's happening is, anytime you do anything very bizarre or very far out of the normal, it will disrupt any emotional or thinking pattern that's going on.
Ukweli ndio kinachotokea ni kwamba wakati wowote unafanya chochote cha kushangaza sana au mbali sana na kawaida, kitasumbua mhemko wowote au mfano wa kufikiria unaoendelea.
But what you notice when you do the no devil thing, scream at the devil, what you notice is it's just a little while the feeling comes back. So you think, well, the devil's come back stronger. Well, that's unscriptural because the Bible does say if you'll resist the devil, he'll flee from him. But, oh, wait a minute, that word resist does mean that I've got to align myself and my beliefs in opposition to this.
Lakini kile unachokiona unapofokea ibilisi, baada ya muda kidogo tu hisia zitarudi.
So the key here is we were taught to, scream at the devil, go, devil!
Unaweza kushawishwa kufikiria kwamba shetani amerudi kwa nguvu.
And you get a little relief. You think, well, see, it works. Got a little relief. The truth is, what's happening is, anytime you do anything very bizarre or very far out of the normal, it will disrupt any emotional or thinking pattern that's going on.
Kweli hiyo sio ya kimaandiko, kwa sababu Biblia inasema hivyo, ukimpinga shetani naye atakimbia.
But what you notice when you do the no devil thing, scream at the devil, what you notice is it's just a little while, the feeling comes back.
Lakini neno hilo pinga inamaanisha mimi lazima nimpangilie mimi na imani yangu katika kupinga hii kwa uongo ambao shetani hufanya kukimbilia katika moyo wangu.
So you think, well, the devil's come back stronger. Well, that's unscriptural because the Bible does say if you'll resist the devil, he'll flee from him. But, oh, wait a minute, that word resist does mean that I've got to align myself in my beliefs in opposition to this. So the key is disrupt that thinking.
Kwa hivyo ufunguo ni wewe kuvuruga fikira hiyo.
I don't care if you say no devil, or I don't care what you do, however you do it, or if you say thank you, Jesus, I don't really care.
Sijali ikiwa utasema hakuna shetani au asante Yesu, lakini unavuruga mtindo huu mbaya wa kufikiria ambao unakuingia ndani yako.
You disrupt this thing that's running in you. See, that's the put off. Boom, I'm stopping this from moving forward. And then immediately I make a choice. What is my scriptural belief? What is the scriptural promise that I am going to begin to dwell on and say, this is what I choose.
Hii ni kuweka mbali. Inazuia hii kusonga mbele, alafu mara moja mimi hufanya uchaguzi.
This is my choice. See, choose life or death. Choose, bless or curse. You do it in every situation. Choose, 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 choose.
Mimi na imani yangu ya kimaandiko.
Or if you say, thank you, Jesus, I don't really care.
Ahadi ya kimaandiko ni nini?
You disrupt this thing that's running in you.
Kwamba nitaanza kukaa juu na kusema hii ndiyo inayochagua.
See, that's the put off. Boom, I'm stopping this from moving forward. And then immediately I make a choice. What is my scriptural belief?
Huyu ndiye chaguo langu.
What is the scriptural promise that I am going to begin to dwell on and say, this is what I choose.
Ona, chagua maisha au kifo. Chagua baraka au laana.
This is my choice. See, choose life or death.
Unafanya kwa kila hali.
Choose, bless or curse. You do it in every situation.
Chagua, chagua, chagua.
Choose, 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 choose.
Kwa hivyo, wakati ninachagua nitachovaa, ninaanza kuongea mimi mwenyewe au ya kukiri au kusifu na kuabudu kwangu, alafu kile kinachoanza kutokea kila wakati hiyo jambo hasi linanijia, linanisukuma tu hadi kwenye aina ile ile ya sifa na kuabudu, na mwishowe mtindo huo hasi hauwezi kukimbia.
So when I choose what I'm going to put on, and I begin making that my self-talk or my confession or my praise and worship, then what begins to happen is every time that negative thing comes to me, it just pushes me right over into that same kind of praise and worship. And eventually that negative pattern just can't run. There is a thing that there's a lot of different. There is a thing that there's a lot of different terminology.
Kuna ufafanuzi wa kitu huko nje na
One of the things that you'll realize in psychology, psychiatry, there's a lot of terminologies that are overlapping or synonymous, that sort of thing.
istilahi nyingi tofauti za saikolojia na saikolojia pia utaona kuna mengi ambayo sawa au yanaingiliana istilahi za vitu.
There's a terminology called schema. S-C-H-E-M-A. Schema is the root of the word schematic.
Kuna istilahi, kuna vitu ambavyo haviwezekani ambavyo ni mzizi wa neno mpangilio.
Now, a schematic is a diagram, basically. You know, like you might buy a television or stove and you look at it, just all these little lines that go, they're running.
Sasa muundo ni mchoro kimsingi, kama unaponunua runinga au jiko na kuiangalia.
And basically the schematic just says, this is where the power comes in, and these are all the little things it encounters along the way, and this is the map of how this thing works.
Ina mistari hii yote inayopita hata pale.
So a schema is like an emotional schematic.
Kimsingi
So a schema might be all of these different thoughts, patterns, ideas.
schematics inasema hapo ndipo nguvu inapoingia, na hizi ndio zote ambayo hukutana nayo njiani.
But we have all these synapses in the brain. And whenever we have a thought, wherever that thought might originate from, it just begins to go out and connect everything that we have experienced and come to believe about that particular thing.
Hii ndiyo ramli ya jinsi jambo hili linavyofanya kazi. Kwa hivyo skema ni kama skimu ya kihemko.
So that's the schematic. So little lines that go, they're running.
Kwa hivyo skema inaweza kuwa yote haya mawazo tofauti, mifumo na maoni
And basically the schematic just says, this is where the power comes in, and these are all the little things it encounters along the way, and this is the map of how this thing works. So a schema is like an emotional schematic.
tunazozipata na kitofauti. Hizi zote kwenye ubongo na wetu, na wakati wote tunapokuwa na mawazo, mahali popote ambao wazo hilo inaweza kuwa limetokana na hilo tu, huenda nje na kuanza kuunganisha kila kitu ambacho tumepata na kuja amani juu ya kitu hicho.
So a schema might be all of these different thoughts, patterns, ideas. But we have all these synapses in the brain. And whenever we have a thought, wherever that thought might originate from, it just begins to go out and connect everything that we have experienced and come to believe about that particular thing.
Kwa hivyo hiyo ni schematic.
So that's the schematic. So you hear a negative word.
Unasikia neno hasi na kisha hapo una uzoefu huu wa nini yako baada ilikuwa ikikuambia, na kwa hivyo unasikia neno ili hasi na mpango huanza kuunda juu ya kile baba yako alisema.
See, over here you got this experience of what your father used to say to you. So you hear this negative word, the schematic starts forming. That's the thing your father said. And then maybe you got this same that your ex-wife or your ex-husband, said about you. And then you got, and then it runs over here and it connects to this thing, this bad experience that you had in school when you were in third grade. And then it runs over here to, and so before long, you've run this whole pattern and you've connected this entire series of experiences just like that.
Basi labda umepata kitu chake kuwa mke wako na zamani, mke wako wa zamani au mume wa zamani alisema juu yako, alafu unaenda juu na inakuangusha na uzoefu huu mbaya
And so father used to say to you. So you hear this negative word, the schematic starts forming. That's the thing your father said. And then maybe you got this thing that your ex-wife or your ex-husband, said about you.
wewe ulikuwa nao pale shuleni katika darasa la tatu ama la nne, alafu unaenda hapo na pale mpaka uwe nayo, na hilo kitu kitalitengeneza muundo mzima na kuunganisha safu hii yote ya uzoefu mbaya kama vile hapo awali.
And then you got, and then it runs over here and it connects to this thing, this bad experience that you had in school when you were in third grade. And then it runs over here to, and so before long, you've run this whole pattern and you've connected this entire series of experiences just like that. And so you've got a map that if anybody ever nudges this button or touches this emotion, it runs.
Sasa Unayo ramani hili, ikiwa mtu yeyote atagusa hisia hii, inaenda kwa papo hapo na inaunganisha na hili nyingine.
And in an instant, it's not that you remember all those experiences. You might remember some of them. You might actually bring some of them to mind. But what happens is you relive to some degree all of those experiences.
Sio kwamba unakumbuka visa hivi, unaweza tu, inaweza isiwe. Lakini kinachotokea ni kwamba unahisi tena na tena kwa kiwango fulani uzoefu wote huo, na unaanza kuamini kwamba mtu huyo aliyechochea mchakato huu ndiye mtu aliyekuunda uzoefu huu wote.
And so, to some degree, you believe that this person that touched this thing is the person that's creating all those experiences. They're not. They create all those experiences. Here's one thing you want to realize. Number one, what you experience and what a person actually does is worlds apart.
Lakini sivyo, ni wewe ndiye kwa kweli unaunda hizi zoefu. Hapa kuna moja ya mambo ambayo unataka kugundua.
Here's one thing you want to realize. Number one, what you experience and what a person actually does is worlds apart.
Nambari moja, je, uzoefu na kile mtu anachokifanya ni mbali na ulimwengu? Kwa sababu
Just because you're experiencing something does not mean that is what happened.
wewe ni kupata kitu haimaanishi kwamba ndiye aliyetokea kweli.
Now, here's the kicker, though. Not only is there a tremendous gap between
Sasa hapa kuna hoja kuu. Sio tu kuna pengo kubwa kati ya kile kinachotokea na kile wewe umezoea, lakini kila wakati unakumbuka tukio, hubadilisha kile kilichotokea cha ukweli.
what happens and what you experience, but every time you remember an event, you alter what really happened. See, the next time you think about that event, whatever emotions you create will change the way you'll remember it the next time.
Tazama, wakati mwingine unapofikiria juu ya hafla hiyo, hisia zote unazoziunda wakati wewe unapofikiria juu ya
And 2 or 3 weeks or 2 or 3 months or 2 or 3 years down the road,
hicho kitu sasa, itabadilisha njia utakayoikumbuka wakati ujao.
your memory of it is nothing like what really happened.
Kwa hivyo, wiki 2 au 3, miezi au miaka chini ya barabara hii ya ukumbuko, ya ukumbukumbu yako ya hakuna kitu kama kilichotokea kweli, hukumbuki sehemu hii ya kile kilichotokea.
You don't remember this part of what happened because every time you've gone back and thought about this, you've thought about how it made you feel, and you've changed your memory. We change our memory. Almost every time we remember something, we alter it slightly. You alter what really
Haleluya! Kwa sababu kila wakati umerudi nyuma na kufikiria juu ya hiki, umefikiria jinsi ilivyotengeneza uhasi, kisha ukabadilisha kumbukumbu zako.
See, the next time you think about that event, whatever emotions you create will change the way you'll remember it the next time. And
Kumbukumbu hubadilishwa
2 or 3 weeks or 2 or 3 months or 2 or 3 years down the road,
kwa sababu tunaambatanisha mhemko mpya kwake kila wakati tunaporudi ndani, na ndivyo tunavyowabadilisha kila mmoja wakati milele mmoja kwa milele kidogo.
your memory of it is what really happened. You don't remember this part of what happened because every time you've gone back and thought about this, you've thought about how it made you feel, then you've changed your memory.
Na kwa hili tunaandika vitu kwenye mioyo yetu.
We change our memories. Almost every time we remember something, we alter it slightly. And so we write stuff on our heart.
Tunapofikiria juu ya kitu chochote, iwe ni kwa hasira au tamaa, tunashawishi moyo wetu.
And see, when we think about anything, whether it's in anger, see, this is why the Bible warns against lust in the heart. It says that, you know, that lusting in your heart is the same as adultery because see, we think, well, as long as I don't do it, I'm all right.
Tazama, hii ndiyo sababu Biblia inaonya dhidi ya tamaa moyoni na inasema kwamba tamaa katika moyo wako ni sawa na uzinzi.
I'm going to tell you something. If you think about it in your heart until it creates the associated emotion, number one, you've already done it in your heart.
Tunafikiria kwamba kwa muda mrefu kama si kufanya kwamba mimi ni sawa, wacha nikuambie kitu.
But number two, it has now become a reality that you have written on your heart, and you will try to when the opportunity is right.
Ikiwa unafikiria juu ya moyo wako mpaka iwe imeunda hisia zinazohusiana. Kisha nambari 1, tayari umefanya moyoni mwako, lakini nambari 2, sasa imekuwa ukweli kwamba umeandika juu ya moyo wako na wewe utajaribu kufanya hivyo katika siku zijazo wakati utapata nafasi ya kufanya hivyo.
See, if you think about it in your heart until it creates the associated emotion, number one, you've already done it in your heart. But number two, it has now become a reality that you have written on your heart, and you will try to when the opportunity is right. Stay in trouble as Christians.
Angalia, tunakaa katika shida kama Wakristo kwa sababu hatutaki kuishi maisha yetu nje ya mioyo yetu.
We don't want to live our life out of our heart. You know, our big thing is, I'll never let it go that far. Lying idiot. Because if you ponder on anything until it creates emotions, you are greasing the tracks.
Jambo letu kubwa ni sitawahi kuiacha mbali. Wewe ni mjinga umejaa mjinga wa uongo.
And when the opportunity is right, it will go that far, whatever that far is that you're pondering in mind.
Sababu ikiwa utafakari chochote mpaka kiunde muhemko, unafanya tu maandalizi ya mapema ya akili kwa wakati fursa ni sawa.
That's why you guard. Guard your godliness by guarding your heart. You guard your future by guarding your heart. You guard your destiny by guarding your heart. You guard your marriage, you guard your relationships by guarding
Itaenda mbali. Chochote ambacho utakiunda kwa kwamba wewe ndio utatafakari katika akili mwako.
your heart. Stay in trouble as Christians because we don't want to live our life out of our heart.
Ndiyo maana unafaa kuchunga uadilifu na ukweli wa kiungu ndani ya moyo
You know, our big thing is, I'll never let it go that far. You lying idiot. Because if you ponder on anything until it creates emotions, you are greasing the tracks.
wako. Tunafaa kuunda na kulinda mioyo yetu ndani
And when the opportunity is right, it will go Far, whatever that far is that you're pondering in your mind.
kabisa bila kuogopa chochote.
That's why you guard your godliness by guarding your heart.
Ukilinda moyo wako, basi unalinda hatima yako.
You guard your future by guarding your heart. You guard your destiny by guarding your heart.
Wakati unalinda moyo wako, unalinda maisha yako unapolinda moyo wako, unalinda ndoa yako unapolinda moyo wako, na unalinda mahusiano yako yote unapolinda moyo wako.
You guard your marriage. You guard your relationships by guarding your heart. Your heart.